Nasikia nyinyi watumishi wa Mungu ni madaktari.
Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu.
Tena waliosaidiwa na Mungu, ina maana ni madaktari bingwa.
Hakuna linaloshindikana kwake Mungu.
Kuna ugonjwa umesumbua dunia, umesumbua Tanzania yote. Ugonjwa huo unaitwa red eyes. Mnaweza kuutibu kweli? Mnaweza kuutibu?
Hakuna linaloshindikana kwake.
Aha, mnaweza. Kwanza unasababishwa na nini?
Anasa za kisasa.
Anasa ndo zinasababisha ugonjwa huo. Ehe. Na matibabu yake ni yapi?
Maji na moto.
Yaani mtu anaumwa macho yamekuwa mekundu, yamebadilika. Wewe umwekee maji afu tena umuongezee na moto. Na unaanzaje kumpa? Unafuata hatua zipi ili uanze kumpa? Unashika mkono, unashika mkono unapeleka wapi?
Beba mgongoni.
Hamna daktari. Mwenzako amesema kwamba unashika mkono unamweka mgongoni. Baada ya hapo unampeleka wapi?
Mahali pote unapotembea baba yangu.
Labda mimi sijawaelewa, huenda mpo kiroho zaidi, maana akili zangu haziyaelewi matibabu haya.
Akili ya Mungu sio sawa na ya mwanadamu.
Kumbe mnamaanisha Mungu ndo amshike mkono mgonjwa ambebe ili aweze kupona, si ndio? Nyinyi mbona macho yenu ni meupe, ni masafi, hayana red eyes? Kwani nyinyi mnatumia kinga gani?
Tunalindwa na Yesu, tunalindwa na Yesu.
Kumbe kinga ya red eyes ni Yesu.